Mambo vipi?
Poa.
Samahani, sijui unaweza ukanifanyia msaada kidogo?
Msaada? Kwani kanisani pajui?
Basi naomba unielekeze hata huko kanisani nikapate huo msaada.
Bwana, vuka mabarabara uende huko kanisani.
Nisaidie basi hata kuvuka hizo barabara.
Bwana, usinisumbue.
Brighton. Umepata na nini Brighton?
Wewe nani?
Miranda.
Miranda. Ha, Miranda. Ha.
Kwa nini uko hivi Brighton?
Maisha tu ni hadithi ndefu hii.
Unaenda wapi? Okay, twende wote nyumbani.
Nyumbani kwako?
Yeah. Hello, baby. Karibu. Tena bahati nzuri umemkuta baba mwenye nyumba. Karibu sana. Yeah. Vipi?
Yeah, I'm okay.
Okay. Huyu anaitwa Brighton. Yeah. Ni mgeni wetu wa leo. Pia ni mtu wetu wa karibu sana. Na hapo awali alikuwa Australia.
Oh.
Yeah.
Karibu sana Brighton.
Asante sana, nashukuru.
Lakini mbona ghafla namna hii, eh?
Yeah, unajua honey, Brighton ana matatizo.
Ndio.
Kwa sasa na tunapaswa tumsaidie. Yeah.
Yeah. Well, hivyo mwanamke, ni kwa nini unajichukulia maamuzi namna hii? Au kwa sababu hii nyumba ni mali yako ndio maana unaamua kufanya hivyo? Kwa nini una maamuzi ya ajabu namna hii? Eh? Hivi unaleta mwanaume ndani ya nyumba pasipo kuniambia? Au ni bwana wako?
No, my Samuel, usiseme hivyo. Nimekuahidi kwamba wewe ndio utakayekuwa mume wangu na sitobadili uamuzi wangu. Pia yule nina nia kumsaidia tu. Nimemkuta katika mazingira magumu sana. Kumbuka kwamba ningemwacha nafsi ingenisuta. Naomba unielewe.
Sikia, mambo kama haya nimeshaona sehemu mbalimbali, tena sehemu nyingi. Mtu anajifanya kumsaidia mtu kwa wema, the end of the day anamgeuka.
Lakini baby, mimi sina nia hiyo. Mimi nina nia ya kumsaidia tu na siwezi kufanya kitu kama hicho. Please, naomba unielewe.
Haya, tutaona.
Na honey,
Tangulia. Nimesema tangulia.
Brighton.
Naam.
Sasa nataka nikakuandalia chakula pia ukaoge. Sawa.
Sawa.
Nisikie upo nyumbani.
Nashukuru.
Okay, kuwa huru. Sawa.
Haya.
Okay. Honey, niko jikoni.
Yes. All right. Ndiyo Brighton.
Kwa ujumla, Brighton, hali yako imenigusa sana. Lakini usikate tamaa. Usiwe na wasiwasi. Kwa sababu kwa jinsi ulivyonielezea, natumaini tutapata ufumbuzi. Kwa sababu ungekuwa umemwagiwa tindikali ndio ingekuwa kitu cha serious. Lakini inaonyesha ni aina fulani ya gesi kali tu. Kwa hiyo utakuwa sawa, usijali.
Nashukuru sana. Maana kwa sasa hakuna chochote ninachotegemea. Nimefanyiwa kitu kibaya sana na familia yangu.
Usijali Brighton. Wewe sasa ni kama ndugu yangu, na nitahakikisha nitakuwa pamoja na wewe. Utarudia hali yako ya zamani. Pia utaendelea na kazi zako kama kawaida. Sawa?
Nashukuru sana.
Brighton, macho yako hayakuharibika sana na imani yatatibika.
Naam.
Sawa. Sasa nataka nikusafishe kwanza, alafu nitajua nini kitakachoendelea.
Brighton, fimbo yako umeshaisahau sasa.
Ah, hii kwa sasa hivi.
Ha. Lakini kumbuka hii imekusaidia sana. Niona hapa. Wewe.
Ilikuwa macho yangu hayo.
Nimekuta store mara napita nataka kujikwaa, eh? Ushaisahau kabisa.
Sidhani kama ile hali inaweza karudi tena ile.
Kamwe haiwezi kurudi.
Ni kweli na nashukuru. Nashukuru sana kwa mchango wako.
Ndio. Alafu wewe.
Naona. Yeah. Ndio maana unaona hapa niko kidogo na remote sijui imeishiwa betri.
Yeah, ina matatizo. Pamoja na betri pia labda, kwa sababu ni siku nyingi sijahusika nayo. Anyway, umekula?
Ya chakula.
Okay. Haya bwana. Ah, Brighton. Leo uko jikoni mwenyewe?
Leo niko mwenyewe.
Haya mwenzangu, unapika nini?
Hapa ninapika mayai na ndizi kidogo pale na nyama.
Sasa ni njaa, usingesema nikupikie jamani.
Ah, hapana bwana, unajua mimi ninapopika najiona kweli mtoto wa Kiafrika, kweli mtoto wa Kitanzania, kweli niko nyumbani.
Kweli mwanamke utakayemuoa ana raha sana. Wanaume wachache sana wanaojua kupika. Kwa mke atapata tabu raha, hata kama akiumwa.
Eti.
Ah, safi.
Unajua nini? Mimi mwanamke atakayemuoa hakika atapata mume. Mume wa kweli, mume wa nguvu.
Safi sana. Safi sana.
Uonje. Onja kwanza. Karibu. Ha, Linda. Karibu sana ndugu wangu. Karibu.
Asante. Kaka Brighton. Unaona? Unaona?
Ninaona ndugu wangu. 4 2 1.
Ah. Kaka Brighton, unaona?
Mungu ashukuriwe sana.
Ehe. Habari za nyumbani, vipi mama, jambo?
Kaka Brighton, nimekuja hapa nina shida. Na mtu ambaye pekee unaweza kunisaidia ni wewe. Yaani kaka, nyumbani hakuna maelewano, mama anaumwa, yaani mpaka hata kuongea hawezi. Kama tayari umeshapona, naomba tu urudi nyumbani. Maana kaka Charles ameshindwa kuendesha kabisa ile familia. Hawezi kuendesha kitu chochote.
Kwani hasa tatizo ni nini?
Kwa kweli hamna tatizo. Ila mimi naona tu ni radhi ya baba. Kaka Brighton, naomba urudi nyumbani. Yaani nyumbani hamna amani.
Kwa kweli hali hiyo inashitisha sana Linda. Ila kusema kweli mimi kwa sasa hivi siwezi kurudi nyumbani.
Kwa nini kaka?
Nitarudi nyumbani pindi pale Charles atakaponihitaji. Ila kwa sasa hivi subiria kidogo kwanza nipone vizuri, hali yangu irudi kama mwanzo, nitafute kazi, nikipata shughuli ya kufanya basi.
Yaani kwa sasa sina furaha kabisa. Maana sijui nini ni hatima yangu mpaka sasa. Yaani hata masomo nimeshindwa kuendelea. Na kaka Charles haonyeshi hata nia ya kunilipia ada ya shule. Hana kabisa hiyo nia.
Kama nilivyokuambia Linda, hebu acha kwanza hali yangu ipone kabisa, alafu nipate kazi. Nikishapata kazi basi utarudi shule, sawa? Kwa sababu Linda, kwanza kabisa nakupenda sana mdogo wangu, na kwa kweli na ukubali mchango wako kwangu. Yaani inaniuma sana kuona unateseka kwa ajili ya dhambi ya mtu mwingine. Lakini subiria, nikipata kazi utarudi shule. Nikipenda jambo moja, swala hili iwe siri kidogo kwa usalama wangu. Nisingependa umwambie mtu yote wapi umeniona au wapi napoishi. Sawa? Haya, tuache kwanza hayo, hebu tuzungumze mambo mengine.
Mengine ndio hivyo tu, nyumbani tumekumisi.
Kila kukicha mambo ndio yanazidi kuwa magumu, hata usingizi sipati, sijui nifanye nini. Kinachonifanya niendelee na kampuni ni uzoefu tu, lakini ukweli ni kwamba nimeshakwama, nimefika mwisho. Linda, ulikuwa umekwenda wapi ukamwacha mama peke yake?
Nilikuwa hapo juu kwa rafiki yangu.
Na rafiki Kachi. Linda, si unajua hali ya mama kwamba hamna mtu mwingine zaidi yetu ambaye anaweza kumlinda. Wewe ni mtu muhimu sana kwenye familia na kutegemea wewe. Nahitaji ushirikiano wako kwenye kazi zote za nyumbani hapa. Hatuna muda wa kuzurura zurura, hamna. Hata mimi na vitu vyangu binafsi ambavyo ningependa kufanya lakini siwezi. Linda, naelewa. Naomba muangalie mama. Mimi inabidi niende nje kuhangaika ili nilete mahitaji mengine nyumbani. Nakuomba tu kwa hilo ubaki nyumbani umsaidie mama.
Sawa?
Sawa.
Namkumbuka sana kaka yetu Brighton. Kama angekuwepo haya yote yasingetokea. Tusingefika tulipo. Aliwekwa kwa ridhaa ya baba ili aongoze familia na kampuni. Baba alikuwa anajua anachokifanya. Sasa mambo ndivyo yalivyo. Hamna ambacho tunaweza tukabadilisha sasa hivi. Sasa nawaombeni mridhie maamuzi yoyote nitakayochukua ili kuokoa familia yetu. Linda, natoka. Naenda kuhangaika. Baki nyumbani, mwangalie mama, mtunze mama. Okay, hamna muda wa kuzurura sasa hivi. Sawa.
Hello.
Asteria. Hivi ni saa ngapi sasa hizi? Hivi unajua ni saa ngapi sasa hizi?
Sawa. Sina saa, wewe ndio mwenye saa. Ya basi.
Ni saa 7:30. Mwanamke mzima unatoka wapi mida hii?
7:30.
Ndio.
Kumbe saa saba, basi subiri nikalale.
Unaenda wapi?
Sio kulala, umesema saa 7:30 sasa hivi.
Kuja hapa. Where are you from at this hour of the night? Asteria, kwa nini umebadilika siku hizi? Why? Why? Eh? Unarudi usiku wa manane. Kwa nini?
Kwani nimebadilika, nimekuwa wa kijani, wa bluu, wa pinki, wa vipi?
Kila siku unarudi usiku wa manane. Why? Why, Asteria?
Kwani wewe tatizo lako ni nini? Eh? This is my house. Naweza nikatoka napotaka nikarudi napotaka. Kama unahisi utendewi haki na kule kule utatoka na wewe. Nenda zangu kulala. Bye.
Boss, mfuatiliaji wa madeni ya benki ameleta hii hapa barua.
Barua hii ni ya mwisho kwa utaratibu wa benki. Kama kampuni haitaweza kulipa deni lake ndani ya miezi 3, itawekwa katika orodha ya makampuni yanayotakiwa kufilisiwa.
Hey, sweetie. Hey, sweetie.
Sasa nimekuja.
Hey, sweetie.
Soma hiyo afu nishachoka.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hivi umesoma au ulizana picha yako umeangalia tu haraka haraka? Umesoma hivi?
I read it.
Alafu uliza mimi kwa hiyo. Au ni kwamba tupo kwenye matatizo makubwa sana sasa hivi. Kwanza tumeuza magari yote, tumebaki na moja. Sasa hivi barua kutoka mabenki yanakuja kuhusu kampuni. Au kwanza kampuni inaanza kufilisika. Alafu unaniuliza mimi eti kwa hiyo.
Sasa what do you want me to do? Unataka nifanye nini?
Asteria, leo hii unaongea na mimi namna hiyo?
Ulikuwa unataka niongee lini? When did you want me to speak about this? Ukiona kampuni imefikia hapa ujue kwamba ndio imekwisha. Cha msingi hapa unachotakiwa kufanya, uza hisa yako, ubaki tu kama mwajiriwa wa kawaida. Wenye pesa zao waje wakulipe mshahara.
No, sikubaliani na hilo. Nitafanya juu chini nilinde mali ya mzazi wangu. Na nitakamilisha, nitafanya hilo.
Hivi, are you okay? Eh? Charles. Listen. Kwanza hii barua mi nilikuwa sijaja kuongelea hii barua. Sawa? I need money. Nahitaji kwenda kutoa gari yangu mpya bandarini.
Una nini?
Nahitaji pesa.
Nataka I need money. Hauna kama na matatizo kibao unaniongezea tu, unaniongezea tu.
Hayo ni majukumu baba, eh? Sawa, a man is supposed to face majukumu yake na sio kuyakimbia. Kwa hiyo utanipa hizo pesa au ni? So, unanipa au?
Nahitaji kiasi gani cha pesa?
Milioni 5.
Wewe mwanamke haiwezekani.
Charles. Charles. Wait, Charles.
Hello?
Hello? Brighton. Upo nyumbani?
Ndio niko nyumbani.
Okay, basi naomba uje hapo ofisini haraka sana.
Kuna nini?
Hakuna tatizo.
Kwani kuna nini Samuel?
Hatuwezi kuongelea kwenye simu hayo mambo. Sawa, naomba tu uje haraka ofisini, sawa?
Okay. Nakuja sasa hivi. Ai.
Marehemu mzee wako alikuwa ni mteja mkubwa sana wa baba yangu, ambaye ndiye mmiliki wa kampuni hii ya wanasheria. Ukiachilia mbali urafiki wa kiofisi, wazee hao walikuwa ni marafiki wakubwa sana, na hata baadhi ya mikataba ya kibiashara haikufanyika bila kupitia katika ofisi hii, sorry. Kwa muda mrefu sana nilikuwa nikimsikia baba yako akikutaja ulikuwa masomoni Australia, lakini sikuwahi kupata hata nafasi ya kukutana na wewe. Na ukiachilia mbali haya ambayo nakueleza punde, sikuwahi hata kujua Brighton ni yupi. Na tangu nilipogundua kwamba wewe ndio Brighton, mhusika wa haya yote yaliyokupata, na ukizingatia mkasa wa dada yenu kuto kumaliza shule, hali ya kwamba kampuni inaendelea, nimekuwa nikitolea macho kwa karibu sana. Tangu mzee wako alipofariki, kumekuwa kuna mabadiliko ya haraka sana ambayo yanamhusisha mtu mmoja ambaye, yes, jina lake ni hili hapa.
Jesus.
Nini anafanya hivi?
Hapo pana nyaraka za nyumba tatu za mzee wenu ambazo zote zilikuwa zimebadilishwa jina, kuandikwa jina hilo. Hivyo tulifanya uchunguzi, tukaomba court order kuzuia hilo. Ila cha msingi hapa, mama yenu Mrs. Gondo ametoa waraka huu asubuhi ya leo akiomba hisa zote ziingizwe sokoni.
Mbona mama ni mgonjwa? Hawezi kuongea lolote. Amepoza mwili mzima.
Tulia kidogo Brighton. Sote tulikuwa tuna taarifa hizo, hivyo tulibaki tukisubiri nini kitafata baada ya hapo. Ndipo mtu huyo huyo katika nyaraka zake za mwanzo alikuwa wa kwanza kupeleka maombi ya kununua hisa zote kwa dalali wenu na nakala maombi. Yes, ni hii hapa. Baada ya hapo tulimwomba dalali huyo azuie uuzaji wa hisa hizo mpaka tutakapowasiliana na wewe.
Nashukuru sana Samueli. Natumaini hapa kilichobaki ni utekelezaji tu.
Yeah.
Na najua utakuwa bega kwa bega katika kunisaidia ili. Nashukuru sana.
Bila shaka tuko pamoja. Sawa.
Sasa Brighton,
Naam.
nafikiri mwanzo tumeshaupata na kazi yenyewe umeshaipata, nafikiri ni nzuri.
Yeah.
Wewe inachotakiwa ni juhudi na nadhani utapanda. Pia huu mkopo uliopatikana itabidi ununue zile hisa na nafikiri heshima yako itarudi, au unaonaje?
Ni kweli heshima yangu itarudi. Once nimeshapata kazi na mimi ni mchapakazi alafu nimesoma. Kwa hiyo naamini katika swala zima la kazi haina neno. Ila napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa mchango wako juu yangu. Yaani hakika umenisaidia sana. Ni kama mtu nilikuwa sina nguo, umenivika nguo, umenisitiri aibu yangu. Asante sana, nashukuru.
Usijali, tuko pamoja.
Eh? Eh?
Itarudi tu heshima, usijali.
Nimeshaanza kurudi hata sasa.
Mimi nashukuru sana kwa msaada wako. Yaani asante sana. Sawa. Basi hapo ni. Asante sana.
Lakini nasikitika kukuambia kwamba ombi lako hatutaweza kulifanyia kazi kutokana na hali mbaya ya kampuni yenu. Pia hatuwezi kuzuia kampuni yenu isifilisiwe.
Dada, niko chini ya miguu yako. Nakuomba unifikirie tafadhali, please, tafadhali.
Jambo hili ni kubwa sana na lipo nje ya uwezo wangu. Ila kuna kitu kimoja naweza nikakusaidia. Nikukutanishe na mkurugenzi wangu ili uweze kuongea naye kiundani vizuri kuhusu kampuni yenu, na umsikilize atakavyokuambia, weza akakusaidia.
Nitashukuru sana, utakuwa umenisaidia sana sana.
Yes, halo sana. Samahani kidogo, kuna mteja yuko hapa ofisini kwangu, ana tatizo lisilo kampuni yao. Ndivyo ilivyo kwa sababu ameshindwa kulipa na kampuni yao iko katika hatari ya kufilisiwa. Ndiyo. Kwa hiyo ningeomba umsaidie kwa kumsikiliza tu bosi. Okay. Sawa bosi. Yuko hapo ofisini kwangu. Napita sasa hivi. Sawa bosi. Okay. Hello Mr. Charles. Bosi atapita hapa sasa hivi.
Oh yes.
Karibu bosi.
No, kaka.
Brighton.
Charles.
Samahani Brighton. Nimekosea sana. Nimekosea mno. Tumepoteza mwelekeo kwa sababu yangu. Na familia inapoelekea sielewi, sielewi. Mama hajiwezi. Na kampuni inafilisika, nimeshindwa Brighton peke yangu. I'm sorry. Samahani. Nimekosa. I'm sorry Brighton, I'm sorry, I'm really sorry.
Kaka Brighton, naomba msamaha kwa niaba ya familia. Na kaka Charles ameshakiri makosa yake. Kaka Brighton, angalia tunapoelekea kaka. Kaka Brighton,
I'm sorry. I'm sorry Brighton.
tunahitaji sana msaada wako.
Nimekosea sana. I'm sorry.
Mimi nishawasamehe. Nishakusamehe kabla hata kuja hapa.
Nilishakusamehe Charles. Nilishamsamehe mama. Nilishasamehe familia yangu. Nilishasamehe. Ningependa tusahau yote yaliyopita, tufungue ukurasa mpya. Ila ninachosikitika, najua mambo hayatakuwa vizuri kama hapo awali hapo nyumbani. Ila usijali. Usijali. Simama. Simama. Inuka Charles, inuka. Inuka. Haya, vipi kuhusu Asteria nyumbani, anaendeleaje?
Right. Nilikusikiza tangia mwanzoni. Mama amebadilika sana. Hanipendi toka mwanzoni. I'm sorry. Samahani sikusikiliza Brighton. I'm sorry, samahani. Sijui kwa nini sikusikiliza Brighton. I'm sorry. I'm sorry. I should have listened to you. I should have listened to you.
Okay. It's okay. Nasikitika sana mdogo wangu. Ila kikubwa zaidi kinachonisikitisha ni mimi kuwa mgumu kukueleza ukweli kuhusu binti yule.
Unajua nini kuhusu Asteria ambacho mimi mdogo wako sijui nini?
Yes, Charles, namjua Asteria vizuri. Japokuwa Asteria mimi namjua kwa jina jingine. But it's okay. It's okay. It's okay. Kusamehe, nimeshakusamehe. You're my young brother, okay? Wewe ni mdogo wangu. Okay. Nimekusamehe. Nimekusamehe, okay? Stop crying. Nasikitika kwa hali ninayoiona hapa Charles. Nasikitika.
Brighton, kwa sasa kuna haja ya kukumbuka yaliyopita. Familia iko kwenye utata mkubwa sana.
Nashindwa kuvumilia kwa haya yanayoona hapa. Laiti kama ungenisikiza toka awali Charles, familia yetu isingekuwa katika hali hii.
Sawa, nakubaliana na wewe, nilikosea, lakini kwa sasa hivi nakuomba tusahau yaliyopita na tujaribu kutatua yaliyotukabili.
Familia yetu imeingia katika hali mbaya sana. Yote haya yasingetokea kama Asteria asingeingia kati. Asteria hakuwa mwanamke mwema kwako. Hakuwa na nia njema kwako Charles. Tayari alikuwa ameshaiweka familia yetu, kampuni na mali zote katika hali mbaya. Laiti kama asingekuwa mwanasheria basi tungekuwa ni maskini wa kutupa. Alikuwa na nia njema na wewe, wala alikuwa hakutakii mema, pia alikuwa hana mapenzi ya dhati.
Brighton, mbona unazidi kunichanganya? Hayo naongea ni ya kweli?
Sina haja ya kusema uongo. Sina haja ya kumnenea uongo Asteria bila sababu. Namfahamu Asteria. Tena namfahamu kama Joyce Damian. Yes.
Bado hujaona?
Eh? Nahitaji kifaa hiki hapa.
Hamna kitu. Hapa ndo mambo utapata.
Jamani, kasema ananitaka mimi.
Oh, mambo.
Haya, poa basi. Safi.
Nahitaji huduma.
Huduma gani?
Kwani unatoa huduma gani?
Ai, inategemea na huduma yoyote. As for me, I can do anything for money.
Ha? Basi ingia garini. Mrembo, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Joyce Damian.
Joyce Damian.
Yeah.
Okay, then mimi ninataka kuwa na wewe usiku mzima. Nichangamke.
Usiku mzima? You want to be with me the whole night? As in the whole night?
Yes.
Utaweza?
Kwa nini niweze? Wanaoweza wana nini? Mimi ni shule nina nini?
Ina gharama kidogo.
Ah. Kama shilingi ngapi?
Kama 100,000 hivi.
100,000?
Yeah.
Okay, then we have a deal.
We have a deal?
Yes.
Then we're on.
All right. Joyce. Let's put it this way. Mimi nataka kuwa na wewe usiku mzima. Ila sina nia ya kuwa na wewe kimapenzi. Japo kuna jambo moja ambalo limenivutia.
Jambo gani hilo?
Wewe ni msichana mzuri. Hakika nimevutiwa na uzuri wako, umbo lako. Yaani imenishangaza sana kukuona eneo kama lile.
Sasa kama umevutiwa na urembo wangu na uzuri wangu and I know I'm pretty, kwa nini usitaki kufanya mapenzi na mimi? Au una maana gani?
Maana yangu you don't belong there.
Where do I belong then?
Somewhere else. Wewe ni mwanamke ambaye unatakiwa uwe na mwanaume atakaye kupenda kwa dhati na wewe utampenda kwa dhati, mkaishi kwa amani na upendo.
Are you talking to me? As in mimi kumpenda mwanaume katika ulimwengu huu? What for? As in mimi mpenzi wangu ni pesa tu. Money talks. Kwa hiyo, let's get down to business.
Lakini unaweza kujitahidi ukawa katika hali hiyo. Hebu jitahidi Joyce.
Nimeshakwambia siwezi ukati kumpenda mwanaume. Na kama atajitokeza mwanaume wa kunipenda, basi na mimi nitajifanya tu kumpenda, lakini nitajua mpango wangu kwake ni nini. And that is just going to be only to get money. So, and when it comes to men, I know how to deal with them.
Huh?
I know how to deal with men.
Mm.
So?
Huh? You say you know how?
To deal with men. So, come here. Close to me. Please. Tell me basi. You don't love me? You don't like me?
She chose to drop tears in my family. Na amefanikiwa. Charles, inabidi ukubali ukweli kwamba Asteria hakuwa mwanamke wa maana kwako. Karibu kavuruga kila kitu. Okay, nasamehe kila kitu. Nimeshasamehe. Lakini kinachotakiwa sasa hivi hapa Turudishe hadhi ya familia yetu, turudishe hadhi ya kampuni. Lazima tushughulikie afya ya mama, pia Linda arudi shule. Hatuwezi kufanya vyote Charles kama hatuko serious. Let us walk like this majestically. Charles, just wake up. Open your eyes. Let us hit the right way.
Beto,
Mama.
naacha kila kitu mkononi mwako na ndugu zako.
Mama.
Mama.
Yes, tunakusikia.
Mama.
Tunakusikia, ongea. Mama, mimi hapa Brighton ongea.
Mama. Mama, tunakusikiliza mama. Mama, ongea mama.
Mama, tunakusikia.
Tunakusikiliza mama. Mama.
Mama.
Mama, mama.
Mama. Mama. Mama.
Kaka Brighton.
Mami. Mama.
Mama. Mama. Mama, Kaka Brighton. Mama.
No, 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 no. This can't be. No.
Kaka Brighton. Mama.
Haiwezekani.
Mama.
This is too much.
Mama. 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 Kaka Brighton.
This is too much.
Kaka Brighton. Kaka Brighton. Mama. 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 Eh? Eh? Mama. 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 Mama.
Jamani, samahani kidogo, nisingependa kuwachosha kwa maneno mengi kama mashairi ya watu wa kale. Ila kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu zangu Charles na Linda kwa kuweza kuifanya familia yetu sasa kurudi na kuwa kitu hiki kimoja. Kwa kweli kwa hili nawashukuru sana, nawashukuru sana. Pili, ninapenda kusema maneno haya yafuatayo kwamba nimewasamehe wale wote ambao nadhani kwa namna moja ama nyingine walinikosea. Lakini mimi nasema nimewasamehe kwa sababu hata sisi wote ni binadamu, na ndio maana Mungu akaweka kitu msamaha. Kwa hiyo mnapenda kuambieni kwamba hapa ni amani, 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 amani. Amani, amani na itawale. Vile vile napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mr. Samuel, bila kumsahau Miranda. Asante sana Miranda. Pengine bila kuwa na upendo wake wa dhati, leo hii ningekuwa katika haiba ya tofauti kabisa. Kwa hiyo Miranda, nakushukuru sana. Na katika hili singependa liende kwa maneno matupu. Nina zawadi maalum ambayo nimeandaa kwa ajili ya Miranda. Please Miranda, naomba usogee mbele. Jamani, kama mnavyomwona Miranda, hakika ni mrembo, anavutia, mzuri wa sura. Uzuri wake mnaoona si hapa nje tu, hadi ndani.
Hey, umejuaje?
Hadi moyo wake. Hivyo basi napenda kutoa zawadi hii Ya kipekee yangu kwake na itakuwa kumbukumbu katika maisha. Miranda, dunia kwangu ilikuwa imejaa giza, nikawa sioni, lakini ujio wa Miranda katika maisha yangu nimepata kuona. Please Miranda, will you marry?
Brighton, unajua
Sijui Miranda, please.
No, Brighton, no, no, no.
Will you marry Mr. Samuel Tembo?
Oh yeah. Yeah.
Yeah, you know. Thank you, thank you. Nitahakikisha mambo haya yaishie hapa tu. Zoezi hili halitoishia hapa tu jamani, nitagharamia harusi yao hadi fungashe.
Safi sana.
Yeah, you're welcome, you're welcome. Vigelegele jamani, amani, amani, amani. Jamani, wakati tunaendelea kuongea, kubadilishana mawazo mawili matatu, eh? Sababu leo ni siku yetu. Mdogo wangu kidogo alikuwa na machache ya kuzungumza. Namkaribisha.
Miranda, Samuel, hongereni sana. Ha? Mungu atawabariki. Brighton, asante kwa machache uliyosema hayo, na pia nashukuru Mungu kwa kutupa uhai kuwa hapa pamoja kwenye siku nzuri kama hapa. Naona wote mna furaha. Vile vile ningependa kuwashukuruni nyinyi wote kwa uvumilivu wenu, kwa kuacha mambo yenu nyumbani, mambo mengi ya muhimu kuwa na sisi hapa leo. Mbali na hilo, ningependa kumtambulisha mtu ambaye ni muhimu sana maishani mwangu, Asteria. Huyu mwanamke ni muhimu sana maishani mwangu, muhimu sana. Amebadilisha maisha yangu kimtizamo. She's my best friend. The best friend could also be your worst enemy. Huyu mwanamke alijaribu kunichonganisha mimi na kakangu Brighton ili nimwamini kwamba aliyokuwa anasema ni kweli. Aliporudi Brighton kutoka Australia.
Ni kweli Brighton ananitaka. Kuna rafiki yangu aliyenitambulisha kwake mwaka jana au mwaka juzi, one of the two, sina uhakika. Yeye alidhani alikuwepo yuko likizo, lakini mimi sikumkubalia, nikamkataa, na kipindi hicho hata nilikuwa sijui kwamba nyie ni ndugu.
Sawa, nimekusikia lakini hujanieleza kinachoendelea kati yenu. Hebu nieleze bwana.
Basi ndo bado naendelea jamani.
Sasa basi nieleze, sio nakatakata.
Jana tulipokuwa tuko pale mgahawani, wakati wewe umeenda msalani, huku nyuma aliniambia kwamba kwa kuwa nilimkataa na kukubali kuwa na wewe, basi atafanya juu chini avunje uhusiano wetu kwa kutumia gharama yoyote ile, labda nimkubali yeye. Akazidi kuongea na alisema kwamba kwa sasa yeye ndo bosi na mwenye pesa kukuzidi wewe, kwa hiyo kumkatalia yeye ni kama kazi bure tu.
Akasema yote hayo. Kwa kuhakikisha haya ninayoongea ni kweli, Asteria alidhihirisha dhamira yake mambo hapo yalipobadilika na kuchukua nafasi kubwa ofisini. Alihamisha kiwango kubwa sana cha pesa.
na kujilimbikizia. Isitoshe, kampuni ilipoanza kulegalega, alimshawishi mama ambaye sasa ni marehemu kuweka hisa za kampuni kwenye soko, na kama isingekuwa uhusiano mzuri wa Brighton na dalali, hadithi leo ingekuwa tofauti. Na natangaza rasmi kuanzia leo, sitaki uhusike na mali zangu zote, jina langu, familia yangu, marafiki zangu, kitu chochote kinachohusika na mimi achane nacho, kuanzia nyumba naye anayoishi niliyomnunulia mimi na mali zote.
But Charles, please.
Hey, don't touch me, you devil! I hate you! Out! Get out of here. You don't deserve to be here. Go! Go! Brighton, na bibi na mabwana, binafsi nataka kuambia kwamba come here, my brother. I love Brighton very much, my brother. Brighton amerudi kazini upya na ataendelea na majukumu yake ambayo baba alimwachia kabla ya kufariki. Asanteni sana.
Hey, jamani, cheers, cheers, cheers. Cheers.
And you, what are you doing in front of my car?
Asteria, leo ni siku ya furaha kwako na kwetu pia, ila kwetu ni zaidi kwa kile kilichobakia.
What? Are you crazy? You must be out of your mind, eh? Ebu nipishe huko, nipishe. Nenda.
Asteria.
What?
Mwa.
Unajua Carlos, huu sio muda wakati tunalaumiana laumiana. Hivi vitu vinabidi, inapotokea mtu unaua. Ikibidi kuua, tunaua zaidi ya mauaji. Tunaua tena zaidi ya mmoja. Tusikae sisi tukaanza kushindana shindana kila wakati. Sijui umenielewa Carlos.
Nisikize bwana, kuna kitu kimoja sawa. Mimi ninachozungumza, nazungumza kitu kimoja tu. Mimi nimeshachoka kufanya tena hizi kazi. Siwezi kufanya kazi bila malipo. Hebu angalia mauaji mangapi tumefanya makubwa hapa bila malipo yoyote. Ukiangalia, hebu angalia Jembe sasa hivi yuko wapi? Ameshakamatwa mwenzetu. Hatima yetu nini sisi?
Carlos, sio vitu vya kufikiria hivyo, umesikia?
Sasa
Nani? Nani?
Vipi mtu wenu bwana?
Hebu taja jina mtu wetu nani?
Ah, bwana mimi mwenyewe tu. Ngoja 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 ni wakubwa. Mimi mtu wenu bwana.
Usijichekeshe chekeshe.
Mimi mtu wenu bwana. Acheni bwana.
Taja jina ni nani, sio unachekesha chekesha, unacheka cheka nini?
Ngoja ngoja ngoja. Hizi basura jamani zinatia kiwewe, zinatia kiwewe.
wewe huyu vipi unafanya naye?
Simfahamu.
Mimi mtu wenu bwana.
Mtu wetu nani?
Sasa unacheka cheka nini?
Unajua hii nyumba sio watu wanaocheka cheka. Kilichokuleta ni nini hapa?
Ah, mimi mtu wenu bwana. Nimekuja hapa tukae tuzungumze.
Alafu nyinyi sio mnaingia sehemu hizi bila tutakuja kufa siku nyingine. Twende zangu.
Tumekuja tu kwa ajili ya mazungumzo.
Sasa unacheka cheka nini sasa?
Ah, tatizo hizo bwana. Hizo zinaua hizo. Hizo. Lakini basi bebe tukae tuzungumze.
Wewe utakuja kufa sehemu nyingine sio za kwangu.
Mikono juu. Ah, bila ulinzi.
Hivi Kaa chini.
Nenda chini wewe. Atakayejitingisha na mvunja miguu hapo.
Chini vipi?
Atakayejitingisha tuna mwaka ubongo.
Tulia wewe.
Mnatuhumiwa kwa kosa la mauaji tena ya watu watatu wa familia moja.
Sio sisi sasa.
Lakini sio sisi. Tulia wewe.
Afande,
Simama. Wewe unatufundisha kazi sisi wewe.
mtaelezea mbele.
Sio sisi sasa.
Toka wewe, tulia wewe.
Kama
Unasababisha kitu gani? Unabisha kitu gani?
tena anaweza kuwa yako mengi haya.